Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trendi ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Ifahamike tumeweza kushuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara, lakini kwa upande mwingine kilio cha Simba Sports Club kwa Mkude ni kuhusiana kuwa mtovu wa nidhamu, na katika siku za karibuni Jonas Gerard Mkude aliweza kusimamishwa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba ameweza kukutwa na hatia ya makosa mawili, ambapo makosa hayo yalikuwa kimkabili mchezaji ni kuchelewa kuripoti kambini na kuto kuhudhuria mazoezi ya siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2021, ambapo jana kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba iliweza kukaa kwa ajili ya kutoa hukumu, lakini kamati hiyo iliweza kuahirisha kutoa hukumu kwa mchezaji Jonas Gerard Mkude ili kupisha uchunguzi wa kina, ambapo ifahamike kamati imeweza kuagiza management ya klabu ya Simba na mchezaji Mkude akafanyiwe vipimo vya afya katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baada ya kufanyiwa vipimo na kupata taarifa za kitibabu, basi kamati itakaa na kupitia taarifa hiyo na kutoa uamuzi wa mwisho. Hatua hii imekuja baada ya kuona kwamba makosa ambayo Jonas Gerard Mkude anayafanya ni makosa ya kujirudia rudia, labda kwa upande mwingine huenda anahitaji kufanyiwa matibabu, ndiyo maana ameweza kupelekwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo ifahamike mwenyekiti wa kamati ya nidhamu Suleimani Kova ameweza kuongea kuhusiana na issue ya Jonas Gerard Mkude. Ameweza kusema kwamba Jonas Gerard Mkude anayoyafanya yeye ndani ya klabu ya Simba ni tofauti kabisa na wenzake, alafu ukizingatia yeye ndiyo senior player na alitakiwa kuwa mfano wa wachezaji wote kwa kuwa ndiyo mchezaji pekee aliyedumu ndani ya kikosi kwa zaidi ya miaka 11. Ni maneno kutoka kwa Suleimani Kova, mwenyekiti wa nidhamu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa kutokana na taarifa hizo ama kamati kuamuru kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude anatakiwa kufanyiwa matibabu ama kufanyiwa check up katika hospitali ya Muhimbili, basi ifahamike Mkude ameweza kutoa maneno, bila kusahau ukiachana Mkude kutoa maneno, basi tumeona kwa upande mwingine maneno ambayo ameweza kuyatoa Mkude yameweza kusapotiwa na mchezaji Bernard Morrison na Haji Sunday Manara, ambapo ifahamike Mkude kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye, kisha akaandika "My country Tanzania", akimaanisha kwamba nchi yangu Tanzania. Baada ya hapo Bernard Morrison akaweza kucomment. Tunamjua Morrison ni mmoja wa wachezaji ambao wanachekesha sana, hawaishiwi na vimbwanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Morrison akasema hivi: "Wewe toka hapa, wasema uende ukapimwe akili. Sielewi kwa nini wanasema lazima uende na mimi. Mimi ni mzima, tafadhali." Huo ni utani ambao mchezaji Bernard Morrison ameweza kuongea mbele ya Mkude, kwa sababu watu wengi wameweza kusema kwamba kama Mkude aenda kufanyiwa check up ya akili, basi mchezaji Morrison na yeye aende akafanyiwe check up kidogo. Na kwa upande wa Morrison ameweza kucomment na kusema kwamba yeye ni mzima na aende Mkude peke yake. Lakini kwa upande mwingine Haji Sunday Manara kwa upande wake na yeye akaweza kutia neno. Tunamwona ni msemaji ambaye ana mbwembwe sana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wake Manara ameweza kusema hivi: "I say, hadi mida hii hujapigwa kamba mikononi, kopo lako umeliacha wapi kwanza?" Akimaanisha kwamba huenda Mkude ana uchizi kidogo. Kwa upande wa Mkude akaweza kujibu hivi: "Nimelazwa nalo kitandani." Ni maneno mazito kutoka kwa Mkude akijaribu kumjibu Haji Sunday Manara kwa kile ambacho alikuwa akimuuliza kopo lake liko wapi. Tunaona mambo ni mengi yanazidi kutaradadi kuhusiana swala la mchezaji Jonas Gerard Mkude kwenda kufanyiwa vipimo. Hebu dondosha maoni na wewe kwa upande wako unaongelea vipi swala hili? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.